Jana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Nataka kuomba DCI boss Amin Mohamed ya kwamba hatutaki kuona malalamiko ama malumbano kusemekana ya kwamba serikali ndiyo ilifanya Mheshimiwa Gachagua apigwe. Hakuna mtu wa serikali alituma goons kule Limuru ila furuge Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Aliyepanga njama na kulipana 400 shillings na kununua bangi na kununua chang'aa na kupea vijana ni MP wa Limuru Bwana John Kiragu. Na hii nataka kuambia Amin Mohamed DCI ya kwamba chukulia huu mbunge huu jangili hatua ili kuwe funzo kwa wabunge kama yeye. Hatuwezi ruhusu ya kwamba mbunge ambaye amechaguliwa analipwa na pesa ya wananchi kisha anachukua jukumu ya kulipa wananchi shilingi 400 kila mtu na kununua bangi na kununua chang'aa kisha kuenda kuvuruga Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ni uchungu tena ni fedhea. Na hii nataka kuomba serikali ya kwamba hii msiweke siasa kwa sababu mbunge huyu ana support Mheshimiwa Rais. Hatutaki kujua ana support nani. Kenya tunataka kuona kama sisi kama wenye Kenya wananchi kwamba mbunge wa Limuru John Kiragu, huyu John Kiragu achukuliwa hatua, na tunataka kuomba DCI afinywe makende ni kuwe funzo kwa wabunge wengine.
Makende.
Hatuwezi kubali sisi tunaona kijiji inachomeka kwa sababu wanasiasa wajinga kama hawa. Bwana, ni uchungu bwana. Unajua kuna viongozi wengine bwana wafala sana. Hawakuona vita 207, hawakuona vita 208, kisha wanakuja kutu blackmail. My friend, vita huwa wanaanzianga hivyo. Hata vita ya Palestina na Hamas ilianza tu kimchezo mchezo. Watu wengi wamekufa kule Palestina. Jinga vita tu ya jingo jinga. Vita ya Ukraine na Russia imeanza tu vita ya jingo jinga tu hivi.
Lakini Gachagua apigwe.
So hatutaki siasa kama hii, siasa ya organism, siasa ya ujinga zoom, siasa ya ukumbavu zoom. Nataka kusema hivi ya kwamba hatutaki kuona vita ndani ya taifa letu, aidha ni kabila gani, aidha ni nani na nani, hatutaki kuona. Hizi ndio chanzo ya vita hapa Kenya. Tunataka kuambia serikali ya William Ruto, chukueni hatua kali kwa huu jambazi, huu mbunge wa Limuru. Tunataka kuona huu mbunge wa Limuru afungwe. Haya ndio viongozi ambao ni watundu, haya ndio viongozi ambao wanaleta vita, haya ndio viongozi ambao wanaleta uhasama hapa Kenya. Bwana, nataka kusema bila kuficha na bila kuogopa mtu yoyote. Huyu John afinywe makende zake. Ndikuwe funzo kwa wanasiasa wengine.
Akifinywa Ruto anafinywa.
Hatutaki kuona hii mambo ya hizi umoja tafadhali. Hatutaki kuona hizi siasa ya ujinga. Hizi ndio siasa ya kuharibu Kenya yetu. Hizi ndio siasa ya kufanya taifa ya Kenya haiwezi endelea mbele. Kwa sababu mjinga fulani ana support mjinga mwingine. Sasa wanataka kuonyeshana nguvu. My friend, iwapo jana Gachagua angetoka na lama, huu mbunge tungekata makende yake.
Sasa mungekula hiyo makende yake.
My friend, hii siasa ambayo mnataka kuleta hatutakubali bana. Hatutakubali bana. Kwani mumechukua sasa Gachagua tu ni mtu hivi hivi? Ama mna sasa tukae chini, tuanze tupige makofi ya kwamba Gachagua amepigwa kwa matanga. Sasa ndio tujue sasa Gachagua anapigwa Central Kenya. Hatutaki kuona vita kwa constituency yoyote, kwa ward yoyote hapa Kenya. Bora iko ndani ya Kenya. Bora wewe uko Kenya na wewe ni mbunge, ati unaleta vita, unalipana, my friend, tutadili wewe. Ikishinda DCI, sisi kama wananchi tunachukua sheria mkononi mwetu. Ndio ikuwe funzo kwa wanasiasa. Ruto yenyewe anaabiri kuunganisha Wakenya, wajinga fulani wanaabiri kupigana kwa kona fulani. Kwani tunafanya biashara gani? Wakati Ruto anaabiri kwamba anataka kuunganisha Wakenya haikuwe kitu moja, then wajinga fulani kwa kona fulani wanataka kuleta vita hapa Kenya. Hatuna ruhusa ati ni Mkikuyu na Mkikuyu. Hatutaki kuona vita hapa Kenya. Hatutaki. Nataka kuambia DCI wale vijana wote waleta vurugu jana kule Limuru, wote ashikwe, ifinywe makende, ndio wajue kwamba hii Kenya hatutaki ujinga mambo ya vita.
Wewe hujui mambo ya makende, unaongea tu mambo ya makende.
Bwana, hatutaki bwana, niko na zangu bwana. Hatutaki hizo vitu kama hizo bwana.
Makende ni uchungu.
Hiyo chungu ndio wasikie. Ndio next time hawatachukua 400.
Na namna gani?
Ndio next time hawataenda kuvuruga mkutano ya mwingine.
Dakika moja.
Ndio next time hawatakubali kutumika kuvuruga mkutano ya mwingine. Kenya mahali imefika, lazima tusimame kidete kama wananchi Kuna mahali imefika tusimame kama wenye Kenya. Hatutaki kuona hooliganism. Bwana, mnajua siasa ya 208 na 207 ilianza hii mchezo mchezo tu. Hii mchezo mchezo tu.
Ya.
Then wengine watapanga tena kwa wengine. Saa hii Gachagua akipanga ama watu wa Gachagua wapange kuvuruga huu mbunge. Unaona hiyo ni kifo inaletwa hapa Kenya. Then watu wanachukua tu kitu rahisi. Bwana, nataka kusema hivi. Hii ni jukumu ambayo naambia DCI. Chukueni hatua ya kusimama, ya kukaa ngangari na kuleta usawa. Na hii ni mambo ichukuliwe hatua, isikuwe mambo ya mchezo. Bwana, hii mambo yenu ambayo serikali inataka kunyamazia, huyu mbunge ashikwe kabisa, huyu mbunge afinywe kabisa. Na kama imeshinda DCI kufinya huyu mbunge, sisi kama waliposhuru tutamfinya sisi peke yetu. Hatutaki kuona damu ikimwagika, hatutaki kuona vita ya watu wakaribika, hatutaki kuona vurugu. Tushindane kwa sera, tusishindane kwa vita.
Ruto must go.
Tukishindana kwa vita inamaanisha kwamba tutachoma Kenya. Tushindane kwa sera.
Lakini Gachagua apigwe.
My friend, Gachagua ako na haki. We ni kitu inakusumbua mbreo. Tafuta tafuta maziwa. Nataka kusema hivi, mahali imefika lazima tukatae mambo ya hooliganism.
Ama mjukuu. Gachagua must go.
Hizi ndio vitu inaleta uhasama kati ya wengine na kati ya wengine.
I'm next.
Hatutaki kuona mbunge yoyote wala MCA kihusika na mambo ya vita.
Yes.
Kama umehusika, unafaa utolewe kwa hiyo kiti uende nyumbani. Ufai kukua katika kwenye hiyo kiti.
Dirango must go.
Hautaki, ufai kukua kwa hiyo kiti. Bwana, hii mambo ya kuvuruga Gachagua, sisi kama Wakenya tutakubali.
Tumekataa wewe.
Hiyo tutakubali.
Gachagua must go.
Hatutakubali. Almost tafadhali.
Oh.
Toka tu tafadhali.
Mos, punguza, punguza, punguza.
Toka tu tafadhali. Ngoja tu wakati yako utakuja kuambia must go.
Sawa.
Hatutakubali jambo kama haya. Hatutakubali maneno kama haya ya kwamba mtu amekaa kona fulani kuleta vurugu, kuleta mheshimiwa Gachagua. Gachagua ameondoka kwa serikali, hajaondoka na pesa ya mwananchi. Kama huyu mbunge bosi wake ameshindwa na kazi, asilaumu mheshimiwa Gachagua. Yaani mbunge anatoa shilingi 400 na pombe.
Kwa kila mtu.
Ai.
Kisha wanaenda kuvuruga mkutano ya Gachagua.
Na bangi ya kutoa.
Nataka kusema mambo kama haya ndio hatutaki hapa Kenya. Na hii mkuu ya polisi asinyamazie, asione kwamba sasa tumenyamaza. Achukue sheria ili mbunge huyu akuwe funzo kwa watu, ili siwahi tendeka tena mara nyingine ndani ya taifa letu. Ikuwe funzo, ni kuwe mara ya mwisho. Mimi sitaki kuona mtu anapiga mwenzake kwa sababu yeye ni mbunge.
Hiyo ni kweli.
Sitaki.
Kweli.
Hata kama anapinga nani, siwezi husika na mambo ya vurugu. Tushindane kwa sera ndio tuchaguliwe.
Na pesa.
Tushindane kwa sera. Kama kuna pesa, toa pesa kwa watu wako, watu wako wakule pesa. Si kutoa pesa kwenda kuleta vita. Hatutaki. Siasa ya 2027 hatutaki mambo ya vurugu na nguvu na kupigana. Tunataka sera. Kama unaamini uko na pesa, panga pesa yako tupike naye githeri ndio tukuchague juu umetoa pesa.
Hey.
Kama ni hiyo, si mnataka pesa?
Pesa.
Toeni pesa tupike naye githeri kama uko na pesa ndio uchaguliwe. Lakini usitoe pesa ya kuenda kuleta vita kwa watoto wengine.
Inshallah.
Kama ni mbunge, kama huyu mbunge Limuru, next time apeleke bibi yake na apeleke watoto wake mbele, waende wapigane.
Ai.
Bwana, mahali imefika, njaa wao ndio wameleta, kwa sababu hawezi tetea wakulima.
Njaa.
Njaa wao ndio wamechangia njaa. Kisha wanachukua vijana wetu ambao wadogo wadogo kupewa pesa kidogo ndio furuga Gachagua. Nafikiri mmefuruga Gachagua ya mwisho Central Kenya. Next meeting tukienda ya Gachagua tutaenda tukijipanga. Hiyo ndio mmefuruga ya mwisho.
Hiyo ndio nilisema marungu
Next meeting tukienda mkutano ya mahali popote Gachagua, hata ndani ya kanisa tutakuwa tumejipanga.
kwa gari.
My friend, mkileta noma noma.
Noma, ujinga, ujinga.
Kama huyu mbunge atashikwa, akileta tena noma noma, akileta ujinga ujinga, ujinga inaenda na ujinga.
Ujinga.
Kenya hii.
Na ufala inaenda na ufala.
My friend, kama ufala inaenda na ufala.
Kenya hii.
Lazima huyu mbunge achukuliwe hatua, na kama serikali atashindwa kuchukua hatua kwa huyu mbunge, my friend,
Sisi wenyewe kama wananchi
Tutachukua
tutachukua hatua.
tutachukua. Kikoi, sijui anaitwa nani Kikoi, huyu mbunge wa Limuru.
Fala tu anakuja kulipana 400.
Anakaa
400 kwani ulichaguliwa ulipe vijana watu 400 alete vita? My friend, enough is enough.
400, 400 mingi. Wananyata mpaka 100.
Enough is enough. Hizi ndio mambo jinga tutaki hapa Kenya. Tunataka kutengeneza taifa letu one and for all. Tushindane kwa siasa, tushindane kwa sera, lakini mambo ya vita hatutaki. Na hii DCI Amin Mohamed, jamaa shikwe.
Kuna thibitisho ya kutosha ambayo tunasema kwamba lazima ashikwe. Asanteni sana na Mungu abariki. Tuendeni kwa bunge. Hivyo ndio nimesema.
Yes.
Sawa.
Ah, huko bado ni social.
Tuendeni kwa bunge.
Nataka kuongea kwa huyu Gachagua.
Huko bado ni social.
Mujinga.
Miomos mic.
Bwana Gachagua
Mnyuko kibiro gi stand.
Dhiga kumoro.
apigwe. Kwa bunge.
Leta mic wa.